Wanafunzi wote wenye sifa ya kujiunga na kidato cha kwanza wanapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza bila kuwepo kwa chaguo la pili kama ilivyokuwa huko nyuma. Uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2025. Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Vigezo vilivyotumika kuwapangia shule wanafunzi wa aina na shule walizopangiwa. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 umezingatia kigezo cha ufaulu wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024 na kupata jumla ya alama ya ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule ya sekondari ya serikali. Uchaguzi huu umehusisha wanafunzi 974,332, sawa na 100% ya wanafunzi wote waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa, wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107. Wanafunzi hao ni wale waliofanya mitihani na kufaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu wananchi, shule za sekondari za serikali walizopangiwa wanafunzi zipo katika makundi mawili: shule za bweni na shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu wa juu, yani special school, shule za amali za kihandisi, yani shule za ufundi, na shule za mabweni za taifa. Shule za bweni zimepangwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi katika makundi hayo ulifanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uchaguzi kama ifuatavyo. Moja, ni shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu. Nafasi katika shule za sekondari za wasichana. Tarejea, nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu wa juu zimegawanywa katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa na halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri. Shule hizi ni pamoja na Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora Girls na Tabora Boys. 2. Shule za sekondari za bweni amali za kihandisi. Nafasi katika shule za sekondari za amali za kihandisi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa kila halmashauri bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri husika. Shule za sekondari za bweni za amali za kihandisi ni pamoja na Tanga Tech, Moshi Tech, Musoma Tech, Bwiru Boys, Ifunda Tech, Iyunga Tech, Mtwara Tech, Mwadui Tech na Chato Tech. Shule za sekondari za bweni taifa. Nafasi katika shule za bweni za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika halmashauri husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Ndugu wananchi, Jumla ya wanafunzi 974,332 wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107, ikijumlisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 3,067, wasichana 1,402 na wavulana 1,665 wamechaguliwa na kupangwa katika shule za sekondari za serikali kwa ajili ya kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2025 kwa mgawanyo ufuatao. 1. Shule ya wanafunzi wenye ufaulu wa alama za juu, jumla ya wanafunzi 809 wakiwemo wasichana 329 na wavulana 480 wamechaguliwa na kujiunga katika shule za sekondari ambazo hupokea wanafunzi wenye alama ya ufaulu wa juu. Shule hizi ni pamoja na Ilboro, Msalato, Kibaha, Kilakala, Mzumbe, Tabora Boys na Tabora Girls. 2. Wanafunzi waliochaguliwa shule za amali za kihandisi. Jumla ya wanafunzi 1174 wakiwemo wasichana 197 na wavulana 977 wamechaguliwa kujiunga na shule za amali za kihandisi. Shule hizo ni pamoja na Ifunda Tech, Bwiru Boys, Mwadui Tech, Iyunga Tech, Moshi Tech, Mtwara Tech, Musoma Tech, Tanga Tech na Chato Tech. 3. Shule za bweni za kitaifa. Jumla ya wanafunzi 6810 wakiwemo wasichana 5199, wavulana 1611 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni za taifa. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi yani wasichana 3320 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za wasichana za sayansi za mikoa katika mikoa yote 26. Shule za kutwa, jumla ya wanafunzi 965,539 wakiwemo wasichana 519,500 na wavulana 446,039 wamechaguliwa kujiunga katika shule ya sekondari za kutwa ambazo hupokea wanafunzi kutoka katika kila eneo la karibu ya shule ya msingi aliyosoma mwanafunzi husika. Ndugu wananchi, serikali ilifanya maandalizi mapema ili kuhakikisha wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2024 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2025. Kutokana na maandalizi hayo, wanafunzi wote 974,332 wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107 waliofaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi 2024 wataanza muhula wa kwanza wa masomo wa mwaka 2025 utakaoanza tarehe 13 mwezi Januari 2025. Ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025. Vile vile nawashukuru viongozi wote wa ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, halmashauri, wakuu wa shule, walimu na wadau wa elimu nchini kwa kutoa ushirikiano katika kusimamia uendeshaji na utoaji wa elimu ya msingi. Napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 nchini watumie vizuri fursa hii walioipata kusoma kwa bidii ili wafikie malengo waliojiwekea na matarajio ya wazazi wao. Maelekezo ya jumla na utekelezaji wa maboreshwa kuanzia Januari 2025. Ndugu wananchi, kama mjuavyo, mnamo mwezi Januari mwaka 2024 tulianza utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea na utekelezaji wa mitaala hiyo. Hivyo mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinahimizwa kuweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa mitaala hiyo kwa lengo la kuhakikisha kuna kuwa na ufanisi wa utekelezaji husika. Katika kuweza kutekeleza vema mitaala hiyo, ninatoa maelekezo yafuatayo. Moja, kila shule ya sekondari itumie vema kipindi cha orientation kwa wanafunzi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuwasiliana katika lugha ya Kiingereza na kuchagua aina ya fulani au aina ya fani wanazopenda kusoma katika shule zenye mkondo wa amali zisizo za kihandishi. Mbili, wazazi, walezi kufanya maandalizi ya kutosha kwa watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka wa masomo 2025 ili kuepuka watoto kuchelewa kuanza masomo kwa wakati. Tatu, mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka wa masomo 2025 wanaripoti shuleni na kuandikishwa ili kupata haki yao ya msingi ya elimu. Ndugu wananchi, natoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi na watendaji wa halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanaanza masomo yao mwezi Januari 2025 bila vikwazo vya aina yoyote ili kutekeleza azma ya serikali ya utoaji wa elimu ya msingi bila malipo. Hivyo, ninawaagiza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa shule kuhakikisha maandalizi yote kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 yanakamilika kwa wakati ili kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni ifikapo tarehe 12 mwezi Januari 2025. Kwa wanafunzi waliochaguliwa shule za bweni na tarehe 13 mwezi Januari 2025 kwa wanafunzi waliochaguliwa shule za kutwa. Vile vile ninawahimiza wazazi, nawahimiza walezi na jamii kushirikiana na uongozi wa shule, mikoa, wilaya na halmashauri ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubakia shuleni hadi watapohitimu elimu ya sekondari. Ndugu wananchi, orodha yote ya wanafunzi waliochaguliwa pamoja na fomu za maelezo ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kwa shule zote za bweni zinapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kiunganishi cha www.tamisemi.go.tz na Baraza la Mitihani la Tanzania www.necta.go.tz. Ndugu wananchi, pamoja na maelezo haya kwa mwanafunzi, kwa mzazi na kwa mlezi atakayekuwa na swala linalohitaji maelekezo au ufafanuzi zaidi, aende katika ofisi za wakuu wa shule, ofisi za elimu za halmashauri na mikoa, au atupigie simu kituo cha huduma kwa wateja, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 160 210 au 0735 160 210. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakaribisha maswali mawili tu. Karibu.
Naitwa Peli Kigome, natokea Nipashe. Kuna hii shule inaitwa Ipumba ya wilayani Mbinga mkoani Ruvuma.
Naitwa?
Inaleta kadhia kwa wanafunzi, wanasitisha masomo wakati wa maziko.
Masomo.
Rudia swali lako vizuri.
Kwa sababu ya maziko. Shule ya msingi Lupumba iko wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Wakati wa maziko wanalazimika watoto kusitisha masomo kwa ajili ya shughuli za maziko. Kwa hiyo kama TAMISEMI tutairuhusu Maziko.
No. Iko?
Asante. Swali la pili.
La Mbinga.
Karibu.
Kwa majina naitwa Flora natokea Tumaini TV.
Subiri.
Kama nimekupata vizuri Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba kutakuwa na chaguo moja tu, hamna second selection. Kuna wale watoto ambao labda wazazi wao wanapeleka private. Kwa unakuta labda mmechagua wanafunzi labda 100. Wanafunzi 40 wameenda private, kunakuwa nafasi zilizo wazi. Hizi inakuwaje? Kama kutakuwa na chaguo ni moja tu. Maana tumezoea labda second selection zile nafasi ambazo watoto wameenda private, wale ambao kidogo wastani wao kufaulu umekuwa juu, wanatumia zile fursa. Sasa hapa sijui imekuwaje, itakuwaje?
Labda nianze na hili la Mbinga. Tumelipokea na tumelisikia na tutafanya mawasiliano tuweze kujua kitu gani kinaendelea huko Mbinga, lakini si utaratibu wa serikali kama kuna matukio ya namna hiyo kuzuia shughuli za shule kuendelea. Kwa hiyo tutakwenda kulifuatilia tuweze kuona ni hatua zipi za kuchukua katika shule hiyo ambayo umeizungumza. Kuhusu hili la second selection, Watanzania wanakumbuka kwamba miaka mingi iliyopita huko nyuma watoto walikuwa wakiingia mara mbili. Wapo walikuwa wanaingia asubuhi na wengine wanaingia jioni kutokana na changamoto ya madarasa tuliyokuwa nayo wakati huo. Lakini serikali ya awamu ya sita imehakikisha kwamba vijana wote waliochaguliwa wanajiunga mara moja. Na sababu kuu ni kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa ya kuboresha miundombinu ya elimu katika maeneo mengi nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili nililolizungumza mimi, maana yangu kuu ni kwamba watoto wachaguliwa kwa mara moja na kuanza masomo yao bila kusita. Pengine kutakuwa na changamoto moja au mbili. Serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto zote tulizonazo katika sekta ya elimu tumezimaliza. Na kazi kubwa ambayo inafanywa sasa na rais wetu ni kuboresha miundombinu. Na hivi karibuni kazi kubwa imefanyika kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa katika maeneo mbalimbali. Na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba inapunguza umbali wa wanafunzi kusoma. Wale walikuwa wakisafiri karibu kilomita 10 kufuata shule, pengine shule ya sekondari ya kata, sasa yale tumeyapunguza. Serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha kila kata imepata shule. Na hivi
Karibu tuweze kutazama selection za kidato cha kwanza 2025. Kwa wale wote wanakwenda kuanza 2025 kidato cha kwanza, yani maana yake walimaliza darasa la saba 2024. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, na hii ni Josompo TV. Kitu cha kwanza ni kufuata maelekezo ambayo nitakupatia ili kusudi uweze kutazama. Hakikisha unapofika hapa bonyeza neno subscribe, halafu kisha tuweze kuendelea. Basi moja kwa moja itategemeana unatumia nini kuweza kuingia katika mtandao. Iwe unatumia app gani au kitu gani, kifaa gani, aidha ni simu au unatumia kompyuta. Kitu chochote unaweza ukatazama. Kama unatumia simu, bila shaka watu wengi kwa asilimia kubwa mtakuwa mnatumia simu au kompyuta. Fuatana na mimi, bonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hivyo ukiingia kwenye simu yako, aidha unatumia simu yako, tumia app ya Chrome au Phoenix au hata nini inaitwa Opera Mini. Mimi hapa natumia Chrome, nikujuze tu app ya Chrome, au ingia hata Google tu. Ingia Google alafu kisha fuata maelekezo. Kikubwa uwe na wasaa kuweza kusearch. Bonyeza kwenye kaalama kajumlisha, au ukifika tu sehemu ya kusearch andika hapo, andika TAMISEMI selection, andika TAMISEMI selection. Watakapokuleta hivi, hakikisha wameleta sehemu ya kwanza, link ya kwanza wameandika form 1 selection. Hakikisha wameandika TAMISEMI selection .tamisemi.go.tz. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni uchaguzi wa kidato cha kwanza 2025. Sisi tunachotazama, zingatia 2025, zingatia 2025, zingatia 2025. Ukiona 2025 basi bonyeza hapo. Ukiona hapo basi watakuleta sehemu hii hapa ambapo itakuwa ina mikoa mbalimbali. Watakuleta sehemu zenye mikoa mbalimbali, kwa mfano Arusha, Geita, Katavi, Lindi, Mbeya, Mwanza, Rukwa, Simiyu, Tabora, Dar es Salaam, Iringa, Kigoma, Manyara, Morogoro, Njombe, Ruvuma, Singida, Tanga, Dodoma, Kagera, Kilimanjaro, Mara, Mtwara, Pwani, Shinyanga, Songwe. Hapa maana yake ni mikoa ambayo shule ambazo elewa kwamba ni shule ambazo mtoto wako amemalizia au wewe mwenyewe umemalizia. Kama ni umemaliza la saba na unatazama mwenyewe, basi ndio hivyo. Kitu cha kwanza sasa, ukishafika hapo basi itakubidi uweze kubonyeza kama ni mkoa wa labda tuassume kwamba ni Kigoma, labda tuassume ni Kigoma, mkoa wa Kigoma. Hapa nitautafuta mkoa wa Kigoma kwa wapi hapa. Nikifika kwenye mkoa wa Kigoma hapa, hizi ni shule hapa ni Buhigwe wilaya Buhigwe, kuna Kasulu wilaya, Kigoma Ujiji wilaya, Kakonko wilaya. Huu ni mfano tu. Sasa hapa kinachofuata ni kutazama aidha kama ni wilaya ya Kigoma, umeona, nabonyeza hapo Kigoma mjini labda, umeona. Sasa nikibonyeza hapo Kigoma, hapa kuna shule mbalimbali ambazo zipo katika manispaa ya Kigoma. Hapa ni Kigoma vijijini, umeona manispaa, shule zote ambazo zipo pale. Kwa hivyo nikifika hapa nitapata kuona ni shule gani, primary school, darasa la ngapi, darasa la saba. Kwa hivyo ninachokifanya ili kusudi nisihangaike kama kuna shule ambayo majina hujaiona ila unajua ipo hapo, unabonyeza hapa kwenye save vidude vitatu, alafu unaandika find in page, alafu utaandika labda Kidahwe. Kidahwe utapata kuiona hiyo hapo. Ukisha utaibonyeza, ukibonyeza utapata kuona majina ya wanafunzi waliomaliza 2024. Hawa ndio wote waliomaliza 2024 katika shule hii. Sasa hapa utapata kuona wamepangiwa shule gani, utapata kuona selection zao, wameweza kupangiwa shule, wamepangiwa shule gani. Hapa wanaonyesha kwamba hawa wote, yani shule nzima hii yote wamepangiwa katika shule ya Kidahwe Sekondari. Wamepangiwa shule ya Kidahwe Sekondari. Hem, tutafute shule ambayo kidogo ni mchanganyo, yani ina mchanganyo, yani wengi shule ina mchanganyo kusudi uweze kuona tofauti. Sana sana tutafute labda shule za Dar es Salaam. Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam tufungue hapa, tukisha tufungue kwenye Ubungo, manispaa ya Ubungo, alafu kisha tutazame hapa hapa manispaa ya Ubungo. Sasa hapa unapata kuona kwamba kuna majina hapa namna hii hapa. Sasa hapa utapata kuona kwamba kuna shule. Kwa mfano kama hii shule hii ya orodha ya wanafunzi waliomaliza Godiana. Hapa kuna shule sasa, umeona hawa wengi asilimia kubwa wamepangiwa Kiluvya Sekondari, manispaa ya Ubungo, wengi wamepangiwa Kiluvya Sekondari, wengi wamepangiwa katika shule hizo. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo jinsi unaweza ukatazama namna hiyo hapo selection za kidato cha kwanza kwa 2024. Kama umeshindwa kutazama, andika shule ya mwanafunzi aliyomalizia mwanafunzi, andika shule ya mwanafunzi aliyomalizia hapo. Mimi nitakupa linki ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye matokeo moja kwa moja, utatazama shule hiyo, shule wanafunzi wote wamemaliza katika shule hiyo. Utapata sasa kuweza kutazama moja kwa moja majina ya wote waliomaliza katika shule hiyo. Basi mimi niseme sina ziada kwa siku ya leo, niseme asante, tukutane muda na saa mwingine. Bonyeza neno subscribe ili kusudi tuweze kukutana na muda saa mwingine katika video inayofuata.